Swali zuri hilo. Kispika ndiyo nembo yetu Simba Sports Club linapokuja swala la hamasa. Na kispika ni jambo ambalo limependwa na wanasimba wote duniani. Wanasimba wa Ufaransa wanakwambia bana, usiache kispika na tutakuletea kispika cha kielektroniki. Wanasimba wa Marekani wanakwambia bana, usiache kispika, tutakuongezea betri. Wanasimba Uholanzi wanakwambia bana, usiache kispika. Kwa hiyo kispika ni nembo yetu, na kwenye filosofia, kama unafanya kitu na watu wanakikubali na kinakwenda vizuri, huna sababu ya kukibadilisha. Kwa hiyo kispika kama kawaida itakuwa ni mtaa kwa mtaa, lakini kesho itakuwa ni uzinduzi rasmi wa kispika, tutakiona pale tawi la Homeboys Tegeta. Kwa hiyo kispika kamwe hatutakiacha mpaka hapo tutakapopata njia nyingine nzuri mbadala ya kufanya hamasa. Kauli mbiu yetu kuelekea mechi hii dhidi ya Raja Casablanca tunasema moto ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Moto ni ule ule kwa maana ya kwamba moto ambao umewahi kuwaunguza wengine ndio moto huo huo unakwenda kumuunguza ndugu yetu nani? Ndugu yetu Raja Casablanca. Baada naomba hiyo bendera hapo. Nipe hiyo, nipe naofuatia hiyo. Inatosha. Naposema moto ni ule ule kwa Mkapa hatoki mtu, maana yake kwamba moto uliyemuunguza Bwana Al Ahly 1-0 kwa Mkapa ndio moto huo huo unamhusu vile vile Raja Casablanca. Moto ule ule ambaye ulimuunguza Morocco mwingine RS Berkane wakachanganyikiwa kweli kweli, ndio huo huo unakwenda kumuunguza nani? Kumuunguza Raja Casablanca. Kwa hiyo moto ni ule ule kwa Mkapa hatoki mtu. Na ninaposema kwa Mkapa hatoki mtu, hizi ndiyo reference zetu. Huyu ni bingwa Afrika kombe la shirikisho, huyu na vile vile ni bingwa mara nyingi wa ligi ya mabingwa Afrika. Hawa wote walikufa Benjamin Mkapa, hakuna atakayetoka salama nyumbani kwetu pale. Ule uwanja tumejengewa sisi Simba ili kuwafunga watu. Kwa hiyo Raja Casablanca anakuja to hell, hatutamwacha salama. Tadei anazungumzia jezi. Jezi zimezinduliwa za Visit Tanzania na tukatangaza kwamba zitaanza kuuzwa rasmi tarehe 15 kwa maana ya kesho. Kwa hiyo baadaye kupitia mitandao ya Simba na Vunja Bei tutaelekeza ni maduka gani jezi zinapatikana mpya za Visit Tanzania. Wanauliza Raja, wanauliza pumzi ya moto maana yake nini? Pumzi ya moto haina maelezo nikikuelezea. Yaani pumzi ya moto kama hujawahi kuipata huwezi kuielewa. Lakini mpaka uikukumbe, ukimuuliza leo Al Ahly pumzi ya moto ni nini, atakuhadithia vizuri. Ukimuuliza Raja what is pumzi ya moto, atakuwa na maelezo mazuri. Lakini yeye Raja Casablanca tukianza kumhadithia pumzi ya moto hapa hatotuelewa. Aje Benjamin Mkapa tarehe 18 ndo ataiona maana halisi ya pumzi ya moto, na yeye atakwenda kuwahadithia wenzie. Bana ameuliza hapa kuhusiana ambavyo Raja wamesema wanakuja Serengeti na Visit Tanzania. Haya ndiyo matunda yenyewe. Wameifahamu Serengeti kwa sababu ya Tanzania ambayo imewekwa mbele ya Simba. Niliwahi kusema kwamba mtu asiyefahamu Tanzania akishaiona Visit Tanzania lazima aingie kwenye maeneo yake ya kimtandao aangalie Tanzania ni nini, ndiko ambako anakuja kuona kuna vitu mbalimbali, kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, kuna Zanzibar, kuna Kilwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kampeni yetu ya Visit Tanzania tayari imeshaanza kujipa, wamejua kama kuna Serengeti. Kwa hiyo wakaribie sana, lakini wasije wakapotea wakaenda Serengeti, waje pale Lupaso tunyoane. Mawili ya mwisho. Leo mmeishiwa kwa mara ya kwanza. Basi na mimi katika kumalizia, leo Simba Queens anacheza majira ya saa 10 kamili kunako uwanja Uhuru, na mechi itakuwa mubashara kupitia mtandao wa FIFA Plus. Simba Queens inakuwa ndio timu ya kwanza Tanzania kuoneshwa na FIFA. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao.
Ni kwa sababu ya quality tuliyokuwa nayo. Ndiyo maana FIFA wameshawishika kuanza kuonesha mechi za ligi ya wanawake na Simba Queens. Mechi nyingi zitaoneshwa, lakini kwa kuanza lazima uanze na kitu kizuri ambacho kinauza. Wameamua kuanza na Simba Queens. Kwa hiyo wale ambao wana huo mtandao na ni bure, ukisha download tu FIFA Plus unakula maisha pale ya kuwaona Simba Queens wakimpelekea mtu pumzi ya moto ya kike. Kwa hiyo tukutane kunako dimba la Uhuru tukaone Simba Queens wakiwa wakifanya maajabu yao. Asanteni sana ndugu zangu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.